Na kusema kwa ulimi
Na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Yesu Masia mwana wa Maria
na Yesu Masia mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu
si Mungu wala si mwana wa Mungu.
wala si mwana wa Mungu.
Takbir! Kaka, ulikuwa na jina gani? Jina lako?
Mie jina langu Amuri.
Ulikuwa Mkristo?
Nilikuwa hapa Mkristo, sasa hapa sikuwa tena naingia tu kanisa Mungu.
Ulikuwa na kanisa gani huko nyuma?
Mbele ndio nilikuwa naenda kusali papa shendake tena.
Kwa Selpa. Umeona leo Uislamu ni haki.
Aya, napenda ndio maana naingia leo siku ya 4.
Takbir! Kaka, jina lako nani?
Ninaitwa Ali.
Ulikuwa Mkristo?
Mimi nilikuwa mtu wa neno.
Neno, kanisa la Neno. Karibu kwenye Uislamu kaka Ali. Na wewe kaka, jina lako nani?
Jina langu Ramadhani.
Ulikuwa na kanisa gani?
Nilikuwa pastera wa Heru ya Baba.
Ha! Pasteri. Takbir! Pasteri mwenzio huyo kama Muislamu. Pasteri mwingine leo kajiunga na Uislamu huyo. Umeona leo haki kabisa.
Naona haki na kunyumwa na fukuzwa hivi, naamini juu ya kufata haki.
Takbir! Allahu Akbar. Ndugu yetu anasema yeye ameiona haki, kufukuzwa afukuzwe, lakini haki ataifuata, hawezi kubali kubaki nyuma. Kaka, jina lako unaitwa nani? Sogea mbele huko. Jina lako nani?
Naitwa Pascal.
Pascal, wewe ulikuwa Mkristo?
Sikuwa Mkristo.
Ulikuwa wewe huna dini yoyote?
Nilikuwa na dini.
Leo umeupenda Uislamu?
Ndio.
Kwa mapenzi yako?
Kwa mapenzi yangu mimi mwenyewe naamua.
Kitu gani umeona kwenye Uislamu kizuri ukaamua leo jiunge?
Ukweli tena mnasema ndio naituma niingie hapa.
Takbir! Kidume, jina lako ni nani?
Mimi naitwa kwa jina ya Morisho.
Morisho, wewe ulikuwa Mkristo ama ulikuwa huna dini?
Bo, mimi nilikuwa Mkristo, sasa siwezi kutaka kanisa yangu. Nilikuwa najiona niko ndani ya shimo, sasa hapa nimeokoka, hakuna tena muona kufanya.
Takbir! Takbir! Anasema yeye anahifadhi, hana haja ya kutaja ile kanisa. Hapa yeye anaona anaokoka leo, hana tena haja. Tunasema tunashukuru, hii ni kuonyesha mapenzi. Waislamu na Wakristo sote ni ndugu, wala hatuna uadui. Haya ni mambo ya kiimani tu ambayo mtu anaamua, lakini si ya kuwafanya Waislamu na Wakristo wawe maadui.
Sema sheza kwa ni tafsiri huku.
Alobi maloba oyo ye akoloba, bino mpe bolandi yango inshallah.
Haya, wote nyosheni, wekeni vidole hivi.
Botia misapi na bino likolo. Ezali elembo ya kolakisa bomoko ya Allah.
Haya, semeni ashhadu, loba ashhadu alla.
Ashhadu
Nyonso boloba elongo.
Toeni sauti wote.
Bino nyonso boloba elongo na ye. Soki ye alobi, bino mpe nyonso bolobi, okay?
Haya, ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah
Ashhadu anna Muhammada
anna Muhammada rasulu
Boloba
Rasulu Allah.
Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ala ashhadu
wa ashhadu.
Mzee kasema hivi, wewe unajua Yesu ndio Mungu mwenyewe. Alafu nimefurahi, nimeona wamekuja na picha ya Mungu wao pale. Mmeiona eh? Sura ya nani ile kwa imani yao wa Kristo? Sura ya nani kwa imani yao? Sura ya Mungu eh? Yesu eh! Eti hii ni sura ya Mungu? Yohana 5:37. Inasema
Naye Baba aliyenipeleka.
Yesu anasema naye Baba aliyenipeleka mimi.
Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia.
Safi. Yesu anasema Baba aliyenipeleka mimi Yesu amenishuhudia.
Sauti yake, sauti yake hamukuisikia wakati wowote, wala sura yake, wala sura yake hamukuiona.
Sauti yake Baba, Hey. Ndio, wala sura yake,